Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Bwana unatosha,
unatosha, unatosha, unatosha Bwana.
Umechupuka. Tuseme nini Jehova, umetutenda mema. Tukuinue namna gani wewe uliyetawala? Tukuinue namna gani wewe uliyetamalaki? Ukatamalaki katika nyumba ile, ukatamalaki katika kanisa lile, ukatamalaki katika boma lile, lile boma lililoonekana kufa. Baba wewe unatamalaki, Baba wewe unatamalaki, unaweka uhai. Oh my Father. Ulituma neno lako Bwana ili ya kwamba Bwana tuweze kupona. Ulituma neno lako Bwana kwa waliokosa tumaini. Hata wenda ikawa panapoangaliwa katika kaunti hii panaonekana ya kwamba hapana uhai, panaonekana ya kwamba hapana uzima, panaonekana ya kwamba hapana maendeleo, panaonekana ya kwamba Bwana hakuna kusimama. Lakini kwa neno lako Bwana wewe unaweka nguvu. Kwa nguvu zako Bwana kanisa linasimama, kaunti inasimama, vijana wanasimama, walioonekana duni unawasimamisha, unawagusa, waleta revival, waleta ufufuo, fufua vijana, fufua vijana, fufua vijana. Bwana, panapoonekana kuna majenzi wale wa kuharibu nchi, Bwana tunatangaza katika kaunti hii panapatikana vijana watakao kuabudu, panapatikana vijana watakaosimama, panapatikana vijana watakaopeleka injili, panapatikana vijana ambao Bwana unajaza Roho wa Bwana ambaye atawatawala, ambaye atatenda kazi yake, maana wewe ni wa ajabu. Tuseme nini Bwana asubuhi ya leo? Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Tunakataa Bwana kila vituko vya shetani, kila vituko vya nguvu za giza, miroho ya waganga, miroho ya wachawi inayoinuka ndani ya vijana, ndani ya kanisa, ndani ya maboma. Miroho hizi tunaziondoa, tunazing'oa, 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 tunazing'oa katika jina la Yesu. Iweze kushindwa miroho za kurudi nyuma. Vijana wanasimama, moto unawaka tena, wanarudi nyuma, wanarudi kwa bangi, wanarudi kwa pombe. Miroho hiyo tunaikemea, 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 tunaikemea katika jina iweze kushindwa. Oh, tunakupenda Bwana, tunakuinua, tunakuabudu. Katika vijana hawa panapatikana vijana ambao wanawasha taa katika boma zao, wanawasha taa katika makanisa, wanawasha taa katika maombi, taa zinawaka katika praise and worship. Maana wewe ni Bwana, tumia vijana kwa utukufu wako Bwana. Tunakupenda Yesu, tunakuinua hata katika neno hili, katika revival hii Bwana, wagonjwa wanapona, walio na shida mbalimbali Bwana unawatembelea, waliokosa tumaini unawapa tumaini, walio chini unawaweka juu, waliokataliwa wanakubalika kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, unatenda mema. Mtumishi wako mikononi mwako Bwana, ametulisha na ametunywesha neno lako. Nasema ya kwamba neno hili Bwana ni uhai ndani ya maisha yetu. Baba, utainua mtumishi wako, Baba, utamtenda yaliyo mema. Baba, utampatia mengi Jehova, ili ya kwamba anapogawa neno hili Bwana, naye Jehova unazidi kumutia nguvu. Asante kwa jamii yake, asante kwa huduma wake, asante kwa huduma wake, asante kwa huduma wake. Baba, zidi kumtenda mema, maana wewe ni wa ajabu. Tunakupenda na tunakuinua. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Katikati mwetu kuna mtu anatamani kuokoka, kumpatia Yesu maisha yake. Vijana halo. Vijana halo. Kuna yoyote ambaye ako katikati mwetu angetamani kumpa Yesu maisha yake? Yuko? Kama uko simama. Kama kuna kitu malaika wanafurahia ni mmoja wetu kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usione haya kama uko katikati wetu, simama. Ungetamani kumpa Yesu maisha yako. Kule nyuma hakuna. Wote tumeokoka. Sote tunaenda mbinguni. Praise the Lord. Sote tunaenda mbinguni. Vijana wa huku kaunti ya Migori wanaogopa kufanya nini? Unajua kama uko ndani, hapa ndani kuna moto inaweza kukusimamisha yenyewe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumtolee Mungu. Amen. Na unapotoa unatoa na moyo wako wote. Praise the Lord. Na kutoa ni kuzuri, kama vile Mungu alivyomtoa nini? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribisha Masia wa Ivona. Tumpigie makofi mazuri. Hey, let us appreciate him. Ungepiga tu vile ulikuwa una dansi hapa, Roho wa Bwana angeshuka. Piga makofi mazuri.
Asante. Asante mweka hazina wetu wa kitaifa kwa ngazi ya vijana wetu PAG Kenya. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako leo nimekupata usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia yeye alafu muone kwa kitanda yake. Alafu mwambie, hebu amsha yeye, mwambie leo nimekutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tu niamshe huyu maana sijawahi amsha. Wewe amka. Amka bwana. Sababu hatujawahi kutana saa kama hii. Tangu nizaliwe. Yesu asifiwe. Si ni raha ya moyo. Basi usiku huu kuna mambo mazuri ambayo Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamewahi toa sadaka usiku kama wanalala? Hebu uliza mwenzako, wewe umewahi kutoa sadaka? Mwambie hii ni ya ajabu na hii ni ya kipekee yake Mwenyezi Mungu. Amen. Vijana wengi kanisani, milango yao imefungwa kwa sababu hawajajifunza kumwabudu Mungu katika matoleo yao. Wanaweza toa matoleo yao kwa sehemu ambazo hazimpendezi Mungu kabisa. Na kama kuna watu wanajua kuchongoa wachungaji na hata kuwapa majina kwa sababu ya sadaka kanisani, ni vijana. Hebu uliza mwenzako, ni wewe? Yesu asifiwe. Vijana wanaweza imba vizuri sana kanisani, lakini Anatoka nje na simu, anajidanganya anapokea simu, kumbe anahepa sadaka. Yesu asifiwe. Wengine huenda kutoa sadaka yao kwa choo. Wakati wa sadaka ndio anatoka, anasikia angeenda haja ndogo, na hiyo ndio sadaka anatoa wapi? Ambayo haimbariki hata kidogo, lakini amehepa kumwabudu Mungu katika haki na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. So sadaka zetu zimekuwa na uchafu kwa sababu tunazitoa wakati mwingine katika hali ambayo hatupendi. Ni kama umelazimishwa, haukutaka. Wewe ulikuwa umetengeneza dili zako na pesa zako za mfukoni, lakini kwa sababu kanisani wamehubiri kuhusu kutoa, unasema tu wacha tu nitoe. Na katika hali hiyo ya kusema wacha tu nitoe, haikubariki hata kidogo. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi Suleimani kwa ufupi sana anasema kwenye kitabu cha Mithali 25 mstari wa 4, Proverbs 25 verse 4, anaambia vijana pamoja na wamama na wazee kwamba ondoa takataka katika fedha na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Narudia, ondoa takataka katika fedha. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, umepaka sadaka zako uchafu mara ngapi? Kwa sababu ya kuita pasta majina, umeweka takataka kwa sadaka yako. Kwa sababu ya kuita viongozi majina, kwa sababu wanakuambia toa, umepaka fedha yako nini? Takataka. Kwa hiyo sasa Suleimani anasema ondoa hizo takataka kwa fedha yako, ili mtakasaji atakapoitakasa, kama ni kubarikiwa ufanye nini? Ubarikiwe. Yesu asifiwe. Already wakati nimesimama hapa na hata wakati mweka hazina wetu wa kitaifa amesema tunataka kutoa, watu wengi furaha waliokuwa nayo, ambayo tumeimba nayo hapa, ambayo tumepiga nayo makofi hapa, ilienda ikazimia kwa sababu wametaja kuhusu kutoa. Umeweka already takataka kwa fedha yako. Ambia mwenzako, ondoa takataka kwa fedha yako. Yesu asifiwe. Ondoa takataka kwa fedha yako. Kuna kijana mmoja, sijui alikuwa mzee, sijui alikuwa mama, sijui alikuwa kijana, alimwendea Yesu akitamani kurithi ufalme wa mbinguni. Alipomwendea Yesu alikuwa na maswali mazuri sana. Akamuuliza Yesu swali nzuri, nifanye nini nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Si ni swali nzuri? Yesu akamwambia, je, wazijua amri? Akasema ndio. Yesu akaanza kumtajia baadhi: usiue, usiibe, waheshimu baba yako na mama yako. Akiangalia mambo hayo yote akasema, hii vitu yote naona mimi sijawahi ua, sijawahi iba, sijawahi ona wazazi wangu pengine wakinituma nikikataa au nikijaribu kuwaletea habari nyingine mbaya. Akaona kama ni hiyo tu, hii ufalme nimefanya nini? Nimeingia. Alafu wakarudi wakamwambia, nikikuangalia umepungukiwa na kitu kimoja. Akarudi akauliza kwa haraka, gani hiyo?
Akamwambia, enenda kauze vyote ulivyo navyo, gawia maskini. Akasema kama ndio hiyo ufalme, kaa nayo. Kijana akaanza safari akaenda. Kuna watu hapa wanataka kusema hata kama tumeimba vizuri, hata kama tumepiga makofi, hata kama tumefanya, kama ni sadaka basi wakae. Mimi nataka kwenda kulala. Yuko hapa, tumfungulie mlango aende. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya vizuri, umekuja kanisani. Angalia tu, watu wanalala sasa, hata watu wameota. Wengine wameota wanapata pesa mingi, wanapata pesa mingi, lakini baada ya kuamka hakuna. Lakini wewe umefanya vizuri, hujaota vitu kama hiyo. Umekuja hapa, tumesifu na wewe. Sasa imefika wakati wa kukamilisha ibada. Unajua usipotoa haujakamilisha nini? Umeenda na ibada fupi, nusu. Ambia mwenzako usiende na ibada nusu. Kamilisha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mwingine akisema hata kwa ibada za waganga wanakamilisha ibada zao kwa sadaka. Na ile ya waganga, unajua wanakuja kwanza wanakutisha. Hapa hakuna mtu mwenye amekutisha. Unajua nini? Kumebaki tu siku ngapi? Lete ng'ombe usikufe. Tena ng'ombe nyeupe mnono, kimbia haraka. Wazee wamesema. Unaona mtu anaenda mbio, analete haraka. Lakini hapa nikikwambia saa hii enda lete ng'ombe, utaanza kusema kama ni kanisa ya PAG, wache ikae. Kama hii ndio kuabudu, wache ikae. Lakini kwa mganga unasema hii lazima niende kutoa. Angalia vile shetani ana win fikira zako mpaka huko unatoa sadaka kubwa tena nono, lakini ifikapo kwa madhabahu ukamilishe ibada ya Mungu aliye hai ambaye anataka kukubariki na kukuinua. Sijawahi sikia mtu akitoa ushuhuda kwamba nilipoenda kwa mganga nilibarikiwa. Sijawahi sikia tangu nizaliwe. Sijui wewe kama umesikia. Wanatoa kwa redio. So karibu utoe huko kwa redio. Mimi sijawahi sikia. Nataka nikuambie mahali ambapo sadaka yako ukiweka lazima inakunenea mambo mazuri ni kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako ukiitoa mbele zake Mwenyezi Mungu inabaki ikizungumza mbele ya Mungu maneno mazuri kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, na ndiyo inayosababisha Mungu kukutazama kila mara, kwa sababu wewe unamcha Mungu na unatoa vitu vyako kwa ajili ya kumuinua nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So vijana wengi kukosa kubarikiwa kwa sababu ya kuweka takataka nyingi kwa sadaka zao. Kwa hivyo nakusihi, kabla haujatoa, ondoa takataka katika fedha yako, na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Na hiki chombo kinapotokea kwa mtakasaji, kwa sababu umeweka sadaka yako vizuri, anaponena kuhusu baraka kwa ajili yako, anaponena kwa ajili ya milango yako kufunguka, lazima itafunguka kwa sababu umeondoa takataka na umetoa sadaka kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo naye akasema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Alafu akasema kila mtu na atoe kama alivyokusudia Moyo wako. Manake katika moyo ndiko mahali ambako sadaka yako ipo. So ukitoa vya moyoni, kutoka ndani ya moyo, hapo ndipo Mungu anachungulia na kuona hakika huyu amenitolea sadaka kutoka ndani ya moyo, akimaanisha kwamba anataka njia zake zifunguke, lazima nifungue hizo njia. Yesu asifiwe. Lakini hii ya kutoa pamoja na takataka juu yake, takataka ni yale maneno ambayo ukitoa unaanza kusema wametuchosha. Hizo ni takataka. Pia siku hizi ukienda matangazo ya pesa ndio mingi. Mimi sijawahi sikia mtu akisema maisha yamekuwa
chini ya miguu ya mitume, hata overseer ameweka
chini ya miguu ya mitume. Yaani hii miguu ina baraka, ukiweka hapo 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 Uriri West, Uriri West wanafungua kiwanja team. Pastor wa hapa atatuambia, manake sasa hii ni ngazi ya kitaifa, hatuna teli ya kitaifa hapa. Sijui kama utatusaidia treasurer, utatusaidia teli ya kitaifa. Asante. Uriri West, Uriri West, Uriri West, Uriri West. Aha, Uriri West. Najua kuna wale ambao shetani bado anawazungumzia, saa hii ni usiku usitoe, saa hii ni usiku usitoe. Na kuna wale Mungu anawaonenea leo ndio siku nzuri ya kutoa. Uriri West wamekamilika. Wapi district CEYD wa Uriri? Haya, utaniambia ni ngapi? Migori, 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 Suna me Igori. Yaani umbu anasababisha wewe kujipiga. Suna me Igori. Sijui kama mnajua hiyo kitu. Suna me Igori, hao ndio wanapiganga suna kabisa. Piga suna. Migori. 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 Paybill, paybill, paybill. Ukienda kwa M-Pesa unaenda kwa paybill, alafu paybill ni 52 25 33, 52 25 33. Account 52 23 25 33, 52 25 33, 522533, 522533. Hiyo ni pay bill. And then account 797 4726. Account 797 4726. Kiongozi wa vijana Migori, wewe chini Migori.
East, Paybill 522533, account 7974726. Migori East CEYD Migori. Ivona. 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 Umefikaje hapo? Ivona, my son, how are you? Ivona. Wageni. Wageni wanaweka hapa. Wageni. Thank you. Wageni. Wageni. Good. Thank you. Thank you. Thank you. Kwa sababu wewe ndio mwenye wageni, kuja hesabu ya wageni. Wapi Uriri West District CYD, tangaza ulitoa ngapi?
1345 na maharagwe gorogoro moja.
Umeweka wapi? Weka chini ya mguu ya mtume. Amina. Aya, tulienda tulipotoka Uriri West tulienda wapi? Migori. Where are you? Uliweka wapi? Peana. Yes. Tukaenda Migori East. Where are you?
1100.
Alafu Ivona
1170.
Peana pale, alafu wageni
1850.
Nani alikuwa anapiga hesabu? Ninajua kanisani hata saa hiyo ukijificha na mtu hapa amepiga hesabu kitambo, amejua ni pesa kiasi fulani fulani, na ni vizuri kujua, ndio sababu tunatangaza ijulikane. Amen. Na Mungu wa mbinguni atubarikie sana. Naomba usimame kwa miguu yako. Kiongozi, najua hii kazi imefanyika chini ya miguu yako. Njoo utaje baraka kwa ajili ya kanisa hili.
Baba wetu mfalme mwema, tunakushukuru tena kwa siku ya leo. Baba, katika ibada hii watu wa Mungu kwa upendo wameleta sadaka zao katika madhabahu haya, nasi tukiwa makuhani tunawatangazia baraka waingiapo na watokapo, washuhudie baraka zako katika maisha yao. Kwa jina la Yesu tunamkemea mharibifu, tunamkemea mlaji katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu washuhudie uwepo wako katika kila hali, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Naweza keti. Asante. Bwana asifiwe sana. Wacha tupitie.
Jambo kidogo, alafu tutahand over. Tupigie overseer wetu makofi vizuri. Jameni, kuna watu wataki kuchapa makofi, tupigie overseer makofi vizuri vizuri kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh, watu wameenda. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nilikuwa nimesema tupatie kwa sababu kile kilituleta hapa ni ibada, si ni kweli? Alafu baadaye tufanye introduction kidogo and then tutakuwa tunarudi kwa climax. Geukia mwenzako mwambie mambo bado. Na uzuri 42 brothers wako. Hiyo tu ndio uzuri. Sasa hakuna kutoka hapa ati unasema unaenda. Lazima tuchape tu mpaka saa 10 pale, saa 11, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pamoja nasi tuko na our national secretary. Nataka nimpatie nafasi kwa ajili ya kutupatia tu yale ambayo tunafanya katika idara ya vijana. Si muhimu ya katika idara yetu tuna vitengo vichache. Tuna kitengo cha watoto, tuna kitengo cha vijana, alafu tuko na kitengo ingine yenye inabebaga wachungaji ndani, inabeba wamama ndani, inabeba wazee, inaitwa CAIN, Christ Ambassadors in Mission. Bwana asifiwe sana. Ya, kwa hivyo itakuwa ni baraka. Kwa hivyo situweke mikono yetu pamoja, tumlete our secretary kwa nafasi hii.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko ama mmeenda? Mnaweza cheza mpaka asubuhi. Mko na vile mmekaa hapa hivi, tukisema kila mtu aimbe praise tano tano, mtaweza? Nani wataanza? Nani ataanza? Nani ataanza? Oh, mko sawa? Can we just give God a mighty hand clap? Tunaweza God. Nashukuru kitengo cha vijana katika taifa la Kenya chini ya uongozi wa kiongozi wetu mkuu ambaye amenena hapa na Mungu amemtumikia kwa utukufu wake. Nami na imani kila mmoja wetu amebarikiwa. Kila mmoja wetu amebarikiwa. Na kama tungeita kesha hii Nyang'ori hatungepata hawa. Lakini kwa sababu tuliandaa nafasi ya kuwakujia, ndio sababu tumewapata. So huduma wetu ni tunatamani ya kwamba hata kama hatuwezi kufika kila wilaya, lakini kila kaunti ambayo inapatikana katika taifa la Kenya tufike. Ndio tunapofika tunapata wewe. Bwana asifiwe. Nyang'ori, labda ungefika huko uulizwe karani wa vijana anaitwa nani? Ungejibu ama ungenyamaza? Ungenyamaza. Na hiyo ndio sababu imefanya tukuje hapa, ndio nijitambulishe, ndio ujue. Jina langu inaitwa Reverend Evans Amendi. Natoka district ya Walodea. Walodea iko Chavakali, Vihiga County. Na kwa neema za Mungu mimi ni karani wenu wa vijana katika kanisa letu la PAG Kenya. Na tunatamani vijana wetu Mungu atupe neema ili waliokuwa wamelala waamke, waliokuwa wanasinzia usingizi waondokee ili waamke. Tunaomba assemblies zetu. Hebu nitambue wale assembly CEYDs ambao mko hapa. Assembly CEYDs. Thank you. Can we just appreciate our CEYDs? Wanaita Christian Education and Youth Kitengo ambacho kinabeba watoto na vijana. Kama wewe ni kiongozi wa vijana kwa assembly, na katika hii assembly kuna Sunday school ambayo iko active, beba mkono. Kama wewe ni kiongozi wa vijana kwa assembly, na katika, unajua tunakuja Jumapili, beba tukuone vizuri, sababu tunakuja Jumapili. Mikono imepungua. So tunatamani kama wewe ni kiongozi wa vijana, watu walikuamini wakakupigia kura ukachaguliwa kulinda watoto wachanga na pia vijana. Kazi yako kwa assembly ni kuhakikisha kwamba kila Jumapili watoto wachanga wanapokea mafunzo. Inaitwa shule ya Jumapili. Ukipata wewe ni kiongozi wa vijana kwa assembly na pasa na ubiri, pokea, pokea, na wewe unaanguka paa kwa roho pale, na watoto wao kwa hiyo kanisa hawapokei mafundisho, ujue walipea mtu wrong number kwa hiyo assembly. Inafaa kama kiongozi wa vijana kwa assembly, kila Jumapili uandae watoto wako wao wakipokea mafunzo ya Biblia, na uwagawe wale wa mwaka mmoja hadi miaka 5, unawagawa mahali hata 6. Wale wa 6 hadi 12 ama 14 uwagawe, na uangalie walimu ambao wanatoshea kuwafundisha, sababu mwalimu ambaye atafundisha watoto wadogo mwaka mmoja hadi miaka 6 si yule mwalimu ambaye atafundisha miaka 6 hadi miaka 14, sababu hawa wanaendelea kukua. So nahitaji mwalimu ambaye anaweza kuwasaidia kwa umri ambao wako ndani, ili watoto wetu tuwaweke katika msingi ambao utakuwa thabiti. Maandiko yanasema kitabu cha Mithali 22:6 ya kwamba umfundishe mtoto wako njia ambayo ipasavyo, hata atakapokuwa mzee hataiacha. So naomba viongozi wetu wa vijana tuweke watoto wetu kwenye msingi ulio bora, msingi wa kumjua Mungu, msingi wa neno la Mungu. Amen. Nashukuru hapa Kisii, nyinyi mko karibu na Kisii. Kuna vitabu ambavyo walikuwa nayo Sunday school, nasi kama pia ofisi tumetoa pia vitabu vya kufundisha Sunday school. Sijui ni ma CEYDs wangapi ambao through their district CEYDs wamepata vitabu kutoka kwa executive yetu ya PAG Kenya. Kuna vitabu na tulituma ma district CEYDs kuja kuwatangazia ili kila assembly igharamike ipate vitabu vya kuwasaidia kufundisha Sunday school. So kama hamjapata, viongozi wenu wako mtawafikishia ripoti ili nao assembly ikiwaambia toa kitu fulani, tafadhali ongea na mchungaji wako na viongozi wa kanisa ili mtoe kile kiwango cha fedha ili msaidie kanisa lipate materials ya kufundisha Sunday school, na hiyo itakuwa baraka. Wengi wameshazichukua, hata mimi kwangu nilizichukua, na tunaomba pia nanyi huko Migori mpokee hiyo vitabu visaidie watoto wetu. Tunahitaji tunapoomba na kujiandaa kwa kongamano letu la vijana mwezi wa 8 kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 kule Nyang'oro. Watu wa kwanza ambaye nafaa Mungu awafungulie na awasaidie ni assembly CEYDs. Kama wewe ni kiongozi wa assembly wa vijana, wewe ndio mtu tuna target wa kwanza. Wa pili ni district CEYD. Huyo tunamtaka Nyang'ori bila kukosa. Watatu, kama kuna kijana kwa wilaya ambayo huenda ana mwito, anatamani aende kujumuika pamoja na sisi, awe wa miaka 15 kwenda mbele. Lakini hawa wawili nimetaja wa kwanza, tunaomba hawa Mungu awasaidie kupitia kwa maaskofu ambao wamekaa kwa madhabahu hapa, wawasaidie ili mfike wapi? Nyang'ori. Tarehe 12 mwezi wa 8 muwe mmeingia, na Mungu ameandaa watumishi wa Bwana chini ya uongozi wa General Superintendent wa PAG Kenya. Wameandaliwa watumishi wa Bwana ambao watawalisha neno la Mungu, watawapa mafundisho mazuri ya kusaidia kanisa letu la PAG liweze kuendelea mbele. So tunaomba hapa Migori mufanye what we call sensitization, mobilization, ili we get a good number of young people ambao watakuja huko Nyang'ori kumtukuza Mungu. Registration for boarders is 2000. Every boarder atatoa shilingi 2,000. Day scholars ni 1000. Na mimi niulize hapa Migori, kutakuwako na mtu wa day scholar? Ibada itakuwa inaanza tuseme saa 11. Inaisha saa 11, inaisha karibu saa 4 ama saa 5. Niambie kama toka Migori hapa utapata gari ya kurudisha mpaka Migori, ulale pia asubuhi mapema saa 11 kupate Nyang'ori. So nakuombea Mungu afungue milango upate 2,000 kupitia kwa kiongozi wako wa wilaya ili akufanyie registration. And registration tunatuma through the bank. Idara yetu ya vijana kwa mara ya kwanza kwa PAG Kenya iko na their bank account. So as a department, pesa za registration, paybill CED ama CEYDs wa wilaya, paybill mko nayo, na kama hamna nitawakumbusha. Ni 522533. Na kama wewe ni CEYD wa assembly, mtafanya registration under the district CEYD. Yeye ndiye atatuma hizo pesa kwa paybill ya vijana pamoja na majina ya wote ambao watakuwa wamejiandikisha kupitia kwa ofisi yetu ya vijana kule Nyang'ori. So paybill ni 522533, account number ni 7974726. Najua kwamba viongozi wetu wa wilaya mko na hiyo through KCB, you channel your contribution through paybill 522533, account number 7974726. Account name, the name of your district. So we are humbly requesting us to do registration as early as possible. Kwa nini tunahimiza registration ifanyike mapema? Ili tujue kama ni boarders, tuna boarders wangapi? Hatutaki vijana wakuja Nyang'ori tuanze kusumbuka mahali watalala. Tunataka tufanye mipangilio ya mapema, wakija hata 10,000 tuwe na nafasi nzuri ya watu 10,000 kupumzikia, na itakuwa vizuri. Pia kama ni msosi, tufanye pia budget ya msosi ambayo itawatosha vizuri, Na ile ambayo mtakula mjisikie kwamba tulikuwa kwa mission yetu ya PAG, na itakuwa vizuri. So tunaomba tafadhali, hii neema ambayo tumekuja kuomba pamoja naye ifungue milango za baraka, ili hata Migori County waongoze kwa registration kule Nyang'ori. Si nyinyi mnaweza kuongoza? Si mnaweza kuwa number 1? Si mjipigie makofi basi. Na hayo na mengi, kiongozi wangu wa vijana, mimi nimefika hapo. Kama kuna lingine ambalo nimesahau, nawe kama kiongozi wetu mkuu pia utatuongezea nguvu. Asanteni na Bwana atubariki.
Wow, asante. Si appreciate na makofi vizuri. Asante. Haya, geukia jirani yako mwambie usikae dangerously, upoteze heshima. Upoteze heshima. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Maybe let me bring our treasurer pia anaweza tusalimia, itakuwa ni vizuri, si ndio? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Good morning. You good? Kama unasikia usingizi? Ha? Haya, mimi ndio treasurer na pesa ipendangi kelele. Sema amen. Sasa sina maneno mingi. Na ngoja tu district CEYD akuregister, alafu ukija pale mimi nakuweka mahali pazuri. Si ndio? CD wa Ivona. Tunatarajia vijana wangapi? Pigie makofi. Umesikia chenye amesema?